Rabasakatabaya. Sante Roho Mtakatifu kwa uzuri wako Bwana. Ninakushukuru peke yako Roho Mtakatifu, wewe ni mwema. Hakuna mwingine kama wewe, umejaa neema peke yako Roho Mtakatifu. Chukua nafasi ya kwanza Bwana, tuhudumie siku ya leo. Tuko tayari Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haleluya. Leo neno la spidi, sababu tuna muda mchache. Na wish pia tupate muda wa kuomba, muda utaturuhusu, lakini kuna vitu vingi tujifunze, ila na sisi pia tupate muda wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa maana shida yote ile, wala tusijali, shida hiyo itaachia. Kwa nini? Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yakiachiliwa ndani ya mtu, mtu anafunguliwa kabisa. Yaani muda anaona kama hivi, Roho Mtakatifu anafanya kazi na anafungua watu. Kwa hiyo ni wewe kuwa na kiu ya kuguswa na Roho Mtakatifu. Na ukiguswa naye Roho Mtakatifu wewe sio wa kawaida. You will never be the same again. Haleluya. Mguso wa Roho Mtakatifu ni wa ndani zaidi na ni tofauti na watu wengine. Mguso wake una ladha tofauti na una utukufu mwingi sana, una nguvu nyingi sana. Mtu akiguswa na Roho Mtakatifu, haisei, yule mtu hawi wa kawaida, anakuwa ni mtu mwingine kabisa, kama Sauli alipoguswa na Roho wa Mungu akabadilishwa kuwa mtu mwingine, akawa another man. Haleluya. Mungu nisaidie niwe na spidi ambayo mtaelewa na nivyo tena kwa spidi. Bwana asifiwe sana. Tuna vitu vingi kujifunza na kesho ndio siku ya mwisho, zidi pia kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa jana tulianza na kitu tulisema kwamba living with the Holy Spirit, kuishi na Roho Mtakatifu. Living with the Holy Spirit, kuishi na Roho Mtakatifu. Tukaongea vitu vingi sana. Kwa muda wetu leo sitaweza kurudia pale ambapo tulijifunza jana, naendelea mbele. Isipokuwa kuna kitu nataka kazie mkazo kidogo hapa ili tuelewane kidogo. Kwenye ile Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, kichwa ni maisha na Roho Mtakatifu. Maisha na Roho Mtakatifu. Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 20. Ninaongea kwa habari ya mahusiano na Roho Mtakatifu. Haleluya. 3:20 anasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Nasema kwamba hivi, jambo la kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu sio jambo la kundi. Yaani Roho wa Mungu huwezi kuhusiana naye kama fellowship pamoja. Lakini ndani ya fellowship ndio mtu mmoja mmoja anahusiana na Roho Mtakatifu. Na jambo la uamsho huwa sio la kundi zima, linaanzia kwa mtu mmoja kwanza. Na Roho Mtakatifu ndio mzee wa uamsho, au ndio baba wa uamsho, au ndio chanzo cha uamsho, the source of revival. Na uamsho hauanzii kwa kundi kama kundi, lakini uamsho huwa unaanzia kwa mtu mmoja mmoja ndani ya kundi. Kwa hiyo jambo la kujenga ushirika na Roho Mtakatifu ni jambo la mtu mmoja mmoja, it is a personal issues. Mtu anaamua mtu mmoja kujenga ushirika ndani ya kundi. Roho wa Mungu huwa hajengi ushirika na familia nzima kwa umoja, lakini huwa anajenga ushirika na mtu mmoja mmoja ndani ya familia. Kwa jambo la ushirika na Roho wa Mungu sio la familia kwa ujumla, lakini ni la mtu mmoja mmoja ndani ya familia. Kwa hiyo jambo la kwanza, anza kuamua kujenga ushirika naye. Kwa nini? It is a personal issue. Mahusiano na Roho wa Mungu ni jambo la mtu mmoja mmoja kwanza ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema hivi 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti, mtu akiisikia sauti, sio watu wakiisikia, hapana, lakini mtu akiisikia. Kwa ni jambo la mtu mmoja. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Nitaingia kwake naye atakula pamoja naye, lakini pia huyu mtu pia atakula pamoja na yeye. Nami nitaingia pamoja, nami nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja na mimi. Kumbuka, jambo la mahusiano ni jambo la watu wawili. Yaani mtu anakuwa anashirika kati ya yeye na Roho Mtakatifu. Na kwenye mahusiano kuna kusaidiana. Yaani jambo lako wewe ni la mwenza wako, pia lake nalo pia ni lako pia, sio hivi? Kwa hiyo mnakuwa mnashirikishana, mnasaidiana. Sasa kama mtu yuko ndani ya ushirika na Roho wa Mungu, manake kuna mambo mengine ambayo ni yako wewe, Roho wa Mungu atakuwa anahusika nayo. Lakini pia mambo mengine ni ya Roho wa Mungu pia na watu wanahusika nayo. Kwa nini? Mna ushirika, mnasaidiana wewe na Roho Mtakatifu. Na mtu akiwa na ushirika na naye Roho wa Mungu ndani yake, kuna kitu muhimu ambacho huwa kinazaliwa ni upendo. Yaani mtu akiwa na mtu fulani kwenye uhusiano, kuna upendo miongoni mwao, yaani wanakuwa wanapendana.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo mtu akiwa na ushirika na Roho Mtakatifu manake anakuwa anapendana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani wewe leo hii unakuwa unampenda sana Roho Mtakatifu, pia na yeye anakuwa anakupenda vile vile. Kwa nini? Mnapendana. Na kama mnapendana, maana mnakuwa mnafikiriana. Yaani wewe unakaa kila saa kila siku unafikiria tu yeye. Kwa nini unampenda sana Roho Mtakatifu? Pia na yeye anakuwa anakaa anakufikiria kila saa. Kwa nini? Anakupenda sana pia wewe. Mnaenda kwenye ushirika na Roho wa Mungu. Ndani ya ushirika kuna upendo ambao huwa unazaliwa ndani yake. Kwa mtu akijenga ushirika na yeye Roho wa Mungu vizuri, anakuwa anapendwa na Roho Mtakatifu. I say, na mtu akipendwa na Roho wa Mungu, huyo mtu ana bahati kubwa sana. Lakini maamuzi yangu kujenga ushirika naye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa jambo la ushirika ni jambo la kimahusiano. Mtu anaamua pekee kujenga ushirika ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Naomba niendelee mbele. Jana nilikuwa habari ya kumtambua Roho wa Mungu kidogo tu. Ngoja niongeze kitu kimoja hapa. Kwa nini watu wengi pia wanakuwa wanafisha mahusiano na Roho wa Mungu? Kwa sababu wanakuwa wanashindwa kumtambua. Na kama huo humtambui Roho wa Mungu, maana yake huwezi kumtambulisha mahali popote pale. Mtu ambaye anatambua kazi zake kwenye maisha yake huwa haogopi kumtambulisha kwa watu wengine. Mfano, ukiona kama labda leo hii Roho amekuambia kitu fulani ukifanye na umekifanya umefanikiwa, maana ni yeye ambaye amekusaidia, si ndio? Maana unamtambua. Sasa mtu ambaye anamtambua wala hata haogopi nini kumtaja mbele ya watu wengine kwamba Roho Mungu alinisaidia kitu fulani. Ila ambaye hamtambui, utasikia nilisikia kitu fulani kimeniambia nifanye kitu fulani, nilisikia kitu au nilisikia sauti. Sasa hiyo sasa ni ya nani? Sauti ni ya nani? Roho Mungu huwa anaongea kabisa kwa uwazi ndani ya mtu. Kwa mtu akimtambua Roho Mungu huwa haogopi kumtambulisha kwa watu wengine. Kwa nini? Anamtambua vizuri Roho Mungu kwenye ngazi binafsi ya kimahusiano na yeye binafsi. Tafuta kumjua vizuri ndani kiundani zaidi Roho Mungu, mtambue vizuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Ndani ya ushirika na yeye huwa anajifunua Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa mtu ambaye anakuwa na ushirika naye, maana anakuwa na uhakika kumfahamu vizuri ndani yake Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ndani ya uhusiano na yeye huwa hajifichi, huwa anajiweka wazi ndani yake. Mtu ambaye anatembea kwa ukaribu kabisa wa ndani na Roho Mungu lazima amfahamu vizuri jinsi alivyo ndani yake. Haleluya. Sasa basi, huyu Roho Mungu ni nani kwako? Who is the Holy Spirit? Hili ni jambo la msingi kulitambua, kumjua Roho Mtakatifu ni nani kwako. Haleluya. Who is the Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nani? Kuna wengine wanafikiri Roho Mtakatifu ni upako, ni upako. Kuna wengine wanafikiri Roho Mtakatifu ni wingu fulani jeupe zito, Roho Mtakatifu. Kuna wengine wanafikiri kama labda Roho Mungu ni moto fulani mkali sana, Roho Mtakatifu. Kuna wengine wanafikiri kama labda Roho wa Mungu ni nguvu fulani. Yeye Roho Mungu sio nguvu, lakini yeye anazo nguvu. Wala pia yeye sio upako, lakini anao upako, Roho Mtakatifu. Yaani yeye ni mmiliki wa upako, yaani ni chanzo cha upako. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye sio upako. Wala yeye sio nguvu, Roho Mtakatifu. Lakini yeye anazo nguvu ndani yake. Tuone kitabu cha Isaya sura ya 61. Isaya 61. Isaya 61. Haleluya. Isaya 61. Mstari ule wa kwanza. Hapa ni Yesu mwenyewe. Sasa huu ni unabii wa Isaya kwa habari ya Yesu. Kwamba Roho, maana ni Roho Mtakatifu, si ndio? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu, sio roho mafuta juu yangu. Kwa nini? Roho wa Mungu sio mafuta, lakini Roho wa Mungu yeye anayo mafuta. Kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 10 mstari ule wa 68 anasema kwamba kwa habari ya Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu sio mafuta, lakini anayo mafuta. Mungu alimtia mafuta Yesu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu, Roho Mungu ni kama vile kibeba cha upako, yaani ni mtu ambaye ana upako, lakini sio upako. Kwa nini? Yeye ni mtu ambaye ana upako, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Roho wa Mungu sio upako. Hilo ushike. Na wengi leo wako busy kujenga ushirika na upako kuliko Roho Mtakatifu. Mtu anafunga naomba nguvu za Mungu zimfunike. Mtu hajarubia vizuri Roho Mtakatifu. Baada ya kujenga ushirika na upako wake na nguvu zake, acha hicho kitu. Anza kwanza kujenga ushirika na yeye mwenye nguvu. Kwa nini? Ukiwa na mtu mwenye nguvu anakuwa nguvu. Haleluya. Huyu ni Roho Mtakatifu. Anasema kwamba kwenye Zaburi anasema kwamba mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Sio taka nguvu zake na Bwana, hapana. Mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Kwa jambo la kwanza ni Bwana, afu nguvu zinafuata. Upako baadaye, Roho kwanza. Kwa nini? Roho Mtakatifu anao upako. Yeye sio upako, lakini anao upako. Wala yeye sio nguvu, lakini anazo nguvu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuanzia leo tunataka kujenga ushirika na yeye kwanza, sio nguvu zake. Sasa huyo Roho wa Mungu ni nani sasa? Roho wa Mungu ni nani sasa? Ufunuo Yohana sura ya kwanza. Sasa wewe ukiweza nyumbani baadaye ukiwa hostel ukipata muda wa kusoma Biblia, soma kuanzia sura ya kwanza yote mpaka ya pili yote. Utaelewa vizuri Roho Mtakatifu ni nani. Pale imetajwa kabisa Roho Mtakatifu ni nani. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 10 hadi 16. Nenda haraka haraka. Anasema hivi: na alikuwa katika Roho siku ya Bwana. Maana Yohana alikuwa katika Roho, Roho Mtakatifu siku ya Bwana. Nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa makanisa saba. Kuna Efeso, Smirna pale, Pergamo, Thiatira, yako saba. Aliambiwa, alikuwa katika nini katika Roho siku ya Bwana, naye akaambiwa kwamba yaandike maneno haya yaende kwenye nini? Seven churches. Kuna Efeso, Pergamo, si pale na kadhalika. Tuendelee mbele. Kumbuka alikuwa katika Roho siku ya Bwana, akaanza kuambia maneno kama haya. Leo tuendelee mbele. Mstari wa ngapi? Naingia mstari wa 12. Baada ya kusikia sauti ile sasa, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Aliona vinara saba nini vya saba nini vya taa vya dhahabu, si ndio? Baada ya kugeuka, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Tuendelee mbele. Amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu. Maanake Yohana alikuwa ameona mtu mfano wa mwanadamu ambaye alimpa maagizo aandike ujumbe. Sasa yule aliona mtu mfano wa mwanadamu, aliona mtu mfano wa mwanadamu, mtu mfano wa mwanadamu. Iko hivi, mtu kama mtu, mtu ni roho kabisa, sio ndivyo? Mtu ni roho, lakini anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Lakini Yohana aliona mtu mfano wa mwanadamu, mtu mfano wa mwanadamu. Mwanadamu ni nani na mtu ni nani? Mtu ni roho kabisa. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi leo mimi hapa ni mtu, mimi ni roho, yaani mimi ni mtu, mimi ni roho. Lakini pia nina utu, pia nina mwanadamu. Kwa nini? Yohana aliona mtu mfano wa mwanadamu. Mwanadamu ni nani sasa? Mwanadamu maana yake ni matokeo ya muunganiko wa nafsi na mwili. Mwanadamu maana yake ni matokeo ya Ya nafsi na mwili, lakini pia kuna mtu ndani yake ambaye ni roho. Mtu ni roho, mtu ni roho. Mwanadamu maana yake ni muunganiko wa vitu viwili hivi vikubwa, nafsi na mwili. Anakuwa mwanadamu, lakini naye pia ana mtu kule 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 ndani. Lakini pia mwili wangu mimi ni hekalu la roho yangu mimi. Maana mimi ninakaa ndani ya mwili. Huu mwili kama vile ni nyumba ya roho yangu. Maana mimi ni roho kabisa, lakini nakaa ndani ya mwili. Sasa basi, Yohana aliona mtu mfano wa mwanadamu. Na yule mtu akamwambia kitu fulani pale, andika ujumbe huu uende sehemu fulani. Lakini pia pale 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 akasema kwamba huyu mtu amevaa kanzu ni jeupe refu, ana macho kama mwali wa moto hivi na hivi. Pale alikuwa anaelezea sifa za mtu mfano mwanadamu. Kwa nini? Alikuwa ameona mtu, pia aliona na mwanadamu wake nje yake, Bwana asifiwe sana, au mwili wake. Lakini kumbuka, aliona katika hali ya roho, ulimwengu wa roho, aliona mtu mfano mwanadamu. Sasa huyu mtu ambaye anasema kwamba andika ujumbe sehemu fulani, ni nani huyo mtu? Ni nani huyo mtu? Twende sura ile ya pili. Anzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yo, hii Ufunuo Yohana sura ya pili mstari ule wa kwanza mpaka 7. Yuko hivi. Hapa juu sasa anaambiwa ujumbe wa kanisa la nini la kwanza la Efeso. Ujumbe ni upi? Akaandika mengi pale. Baada ya kuandika huo ujumbe, baadaye akasema kwamba huu ujumbe si wangu, lakini ni mtu fulani ambaye kaniambia. Kumbuka, Yohana aliambiwa na mtu mfano mwanadamu, aliambiwa na mtu kwamba andika ujumbe sehemu fulani, ila aliambiwa na mtu mfano nani? Wa mwanadamu. Baadaye hapo sasa kwamba huyu ni nani sasa mtaji? Yuko hivi. Akasema kwamba mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema hivi, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho, herufi kubwa, ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo ule ujumbe wa kwanza pale aliambiwa na mtu. Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama anao upako, maana Roho Mungu nini? Yeye ni mtu ambaye anao upako. Roho wa Mungu ni mtu kabisa. Yaani yeye he is a person, ni mtu. Kwa nini? Mtu ni roho. Uhusiano huo haujengwi na nguvu au na upepo, lakini uhusiano unajengwa na mtu. Mtu na mtu anahusiana. Kwa hiyo Roho wa Mungu kama ni mtu, maana unaweza kujenga naye uhusiano kuanzia leo na kumtambua as a person kwako, kama mtu kwako. Roho Mtakatifu anakuja kwako as a person, kwani yeye ni roho, ni mtu mfano mwanadamu. Roho Mtakatifu ni mtu mfano mwanadamu. Kwanza leo tuijue kwamba Roho wa Mungu ni mtu. Ni mtu. Kama ni mtu, maana unaweza kuhusiana naye kabisa, ukajenga ushirika wa ndani naye kama mtu. Na anapokuja kwako, maana huwa anakuja na full package. Kwa kuanzia leo tafuta upako wa Roho Mtakatifu, tafuta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kufunga nafunga mimi, Mungu nisaidie upako kwenye huduma yangu, kwenye shule yangu, upako sio mfanikiwe. Sasa kufunga kuanzia kufunga kwa saa 12, masaa 24. Funga, unaomba ushirika naye uwe imara zaidi. Anza kufunga, Mungu naomba nisaidie ushirika na wewe ukae vizuri. Sio naomba upako. Yaani nafunga kwa ajili ya upako tu. Upako uko ndani ya mahusiano. Tafuta mahusiano kwanza, upako automatically uko pale. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtu kabisa. Lakini sio mtu wa kawaida, ni mtu wa ajabu ambaye ana upako mwingi na nguvu nyingi. Ambaye leo hii ukihusiana naye, wewe unakuwa pia sio wa kawaida. Kwa nini? Naye pia sio wa kawaida. Roho Mtakatifu ni mtu kabisa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza hilo. Sasa basi, kama huyo Roho Mungu ni mtu na unahusiana naye, manake kuanzia sasa anza kujenga kiu ya kujenga ushirika na mtu ambaye Roho Mtakatifu, na mtu ambaye Roho Mtakatifu. Manake unaona kukaa huko nyumbani umekaa kama hivi, anakutembelea, unapiga story. Roho Mtakatifu unakaa naye. Unaweza kukaa huko darasani vile unasoma pale shule, unapiga shule pale, uko naye hapa amekaa na wewe anakusaidia Roho Mtakatifu. Kwa nini? Yeye ni msaidizi wetu. Yaani kwenye kila kitu anakusaidia. Iko hivi. Roho Mtakatifu na kwenye mambo ya kiroho na kimwili hutenganishi. Yeye anahusika na mambo yote ya kimwili pia na ya kiroho. Utasikia Roho wa Mungu yeye kwenye huduma tu ndo anahusika. Umepigwa. Bwana asifiwe sana. Mwingine anafikiria labda Roho wa Mungu tu ni level za kutoa mapepo. Yaani ni level ya chini sana. Yaani umemdhalilisha kweli Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe sana. Kwa unataka kutembea kwenye kila nyanja ya maisha yako. Ndio maana iko hivi, maisha na Roho na Roho Mkuu, living with the Holy Spirit, maisha naye. Maana kwenye kila hatua uko naye. Labda kama nyumbani uko naye, shuleni uko naye, kila mahali uko naye Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ni mtu. Kuna siku moja nilikuwa nina semina sehemu fulani nafundisha habari za Roho Mtakatifu. Nikaambia jamani, Roho wa Mungu ni mtu kabisa. Baada ya huduma mtu akanifuata kule nje akaniambia, mtumishi, nakuhitaji hapa. Akaniambia, wewe unasema Roho wa Mungu ni mtu? Akasema ndio ni mtu. Akasema aisee, unamdharau sana Roho wa Mungu, sio mtu. Eti ninamshusha hadhi yake. Nikamfikiria. Kile kwa shida kwa wapi? Yule mtu alikuwa hajajua maana neno mtu maana yake nini? Mtu maana yake nini? Mtu maana yake ni roho. Lakini yeye kama ni mtu ambaye ni Roho Mtakatifu, maana yake ni mtu asiyekuwa wa kawaida. Ni mtu ambaye ana utukufu mwingi na nguvu nyingi. Kuanzia leo amua kuwa naye kwenye mahusiano, kwenye ushirika naye. Lakini pia kitu kingine niseme kwamba hivi, jambo la kujenga ushirika naye maana yake ni matokeo ya kuwa na kiu na Roho Mtakatifu. Unakuwa na njaa naye. Iko hivi, Roho wa Mungu huwa hatumsubiri sasa hivi, lakini yuko pale yeye anakusubiri. He is waiting for me and for you. Kwa hiyo tu open your heart kwa ajili yake. Basi tu. Hata leo hii Roho Mungu yuko hapa kwa ajili yako. Fungua moyo kwa ajili yake. Yaani wala hahitaji mambo mengi sana Roho wa Mungu, hahitaji mambo mengi sana. Ila anahitaji tu kwamba ufungue moyo na kuwa na kiu. Hicho tu, very simple. Kwa mimi leo nimeamua, niko tayari kuwa na wewe Roho wa Mungu karibu ndani yangu. Then anza naye kujenga ushirika. Lakini pia kwa hivyo, Roho wa Mungu kama ni mtu, maana yake ana tabia kabisa. Kama ana tabia, kama uko naye ndani ya ushirika, lazima ujifunze kujua tabia zake Roho Mtakatifu. Kwa nini? Yeye ni mtu ambaye ana tabia kabisa. Maana mtu ambaye yuko ndani ya ushirika naye Roho wa Mungu, maana anakuwa anazijua tabia za Roho wa Mungu jinsi zilivyo. Anatambua tabia moja, mbili, tatu ya Roho wa Mungu jinsi ilivyo. Kwa nini? Yeye ni mtu kabisa. Maana ana tabia kama wewe pia. Anaweza akachukia, hizo ni hisia tu. Anaweza akalia, anaweza akakasirika, anaweza akaugua na akacheka pia. Roho Mtakatifu ana hisia kwa tabia pia, ana tabia. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine, naenda kwa juu ili tupate muda kidogo wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine, mahusiano yote yale yanataka nidhamu, na nidhamu ya kwanza ambayo inahitajika ni nidhamu ya muda. Mahusiano bila muda yamekufa. Bwana asifiwe sana. Kwa Roho wa Mungu kama ili uone karibu zaidi, anahitaji muda wako zaidi ukiwa na wewe ndani kabisa. Yaani sio kama hivi kule hivi, hapana, lakini muda wa personal time, personal time. Kwa nini? Muda ni kitu cha msingi kabisa, muda ni maisha. Kwa hiyo ukimpa muda mtu, maana umempa maisha yako mtu. Ndio maana hivi, mtu akifunga muda wa mtu, maana amefunga maisha ya mtu. Ndio maana hivi, Roho Mungu kwanza anataka umpe muda kwanza. Kwa nini? Muda ni maisha, muda ni muhimu kuliko hata fedha. Mahusiano huwa hayajengwi na fedha wala magari wala dhahabu hata siku moja. Lakini mahusiano yanajengwa na muda, time, time. Kwa hiyo unahitaji kuwa karibu na Roho Mungu kama zaidi hata pia ngozi yako. Mpe time, mpe muda, mpe muda Roho Mtakatifu. Hapo sio utamfurahia kabisa Roho Mtakatifu. Na mtu ambaye huwa anampa muda wa karibu ndani zaidi Roho Mtakatifu, huyo mtu sio mtu wa kawaida. Huyo mtu anakuwa na close intimacy level ya mahusiano na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa nini? Kampa muda, time ni kitu muhimu, muda na Roho Mtakatifu. Mahusiano ili yawe strong zaidi, mnapeana muda. Kwa nini? Kwenye muda kuna kuwasiliana. Roho Mtakatifu ana tabia nyingi sana. Hizi tabia utazifahamu ndani ya ushirika naye, ndani ya ushirika naye. Roho Mtakatifu ana tabia kabisa, tabia kabisa. Na kwa nini usijue tabia zake Roho Mtakatifu? Ukizijua tabia zake Roho Mtakatifu, maana utakuwa na uhakika kumfahamu. Ukienda mahali fulani unajua kwamba hapa kweli hapa yupo au hapa kweli, unafahamu tabia zake, unafahamu miondoko yake, unafahamu miguso yake, unajua hisia zake. Kwa hiyo ukienda mahali kama hayupo Roho wa Mungu, unajua hapa hii ni mara, lakini hapa Roho hayupo.
Na roho mwingine. Kwa nini? Uko naye karibu zaidi. Kama uko darasani kwenye presentation pale mbele, una present pale mbele, unakuwa naye pembeni hapa anakutia nguvu. Hii ndio strength. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho Mungu anahusika kwenye kila eneo jamani. Mpe muda, mpe muda, mpe time. Tasikia mimi bwana niko busy na darasani kila siku. Unaambia kwamba iko hivi. Roho Mungu anajua hata hiyo kozi unasoma kabisa, anajua kila kitu kwako. Hiyo kozi yako anaifahamu. Kwake yeye anajua kila kitu. Yeye ni Mungu. Anajua kila kitu. Kwa mpe muda, mpe muda, mpe muda. Watu wengi leo hii wameokoka sawa, lakini hawampi muda Roho Mtakatifu. They are very busy na vitu vingi, very busy. Tasikia mimi niko busy sana, sina muda wa kuomba. Niko busy sana, sina muda na Roho Mtakatifu. Bila kweli wewe, wakati unakaa kidogo tu unachat kwenye group, unaongea na mtu, unatoa message, muda huo tu. Basi mpe basi yeye kaa naye kidogo, ongea naye kidogo Roho Mtakatifu. Muda ambao unatuma message kwa mtu mwingine, unapiga simu unaongea kama ni saa nusu saa. Mpe basi Roho Mtakatifu pale akusaidie. Roho Mtakatifu anahitaji muda wako. Hicho tu, hicho tu. Mpe muda Roho Mtakatifu. Lakini pia kitu kingine, kama mahusiano yanajengwa kwa mawasiliano, maana ndani ya muda kuna kuwasiliana kati ya mtu na mtu. Maana Roho wa Mungu unakuwa unaongea naye kabisa, mnawasiliana kama hivyo. Sio kwamba tu wewe unakuwa unaongea, hapana, ila wewe unaongea pia na yeye anaongea. Hivyo hivi, watu wengi leo hii wako busy kuongea kwa Roho Mtakatifu, lakini wao hawampi muda wa kumsikia akiongea nao. Sasa kwenye muda binafsi na Roho Mtakatifu, the quiet time with the Holy Spirit, ndio muda ambao unakaa kumsikia yeye anasema na wewe. Kwa nini? Huo muda wa utulivu naye, maana ni muda wa kumsikia, sio kuongea wewe, ila yeye anaongea. Kuna siku moja nilikuwa naenda sehemu fulani kwenye huduma ya maombi. Nikawa nimeandaa pale prayer point za kwenda kuongea kwenye maombi. Kabla sijaenda pale kwenye ibada, nikamwambia Roho wa Mungu, nakabidhi hizi prayer point, tupe upako tukaombe Baba leo, tukaombe sana. Akaniambia watu wengi sana ni binafsi, hasa wana maombi wengi ni binafsi, they are very selfish. Nikatulia kwanza. Kwa nini ni binafsi? Akaniambia hichi kitu kwamba hao watu wanataka mimi tu niwasikie shida zao, lakini wao wasinisikie mimi. Yaani muda wote tu wewe tu akusikie, wewe tu akusikie. Mungu nisaidie, socks zimeisha. Mungu nisaidie, sijui hela nini imeisha, kodi imeisha. Mungu nina njaa, hela leo nisaidie. Lakini wewe unataka kumsikia nini nataka kusema na wewe? Iko hivi. Watu wengi wanafikiri kwamba wao wana vitu vingi sana kumwambia Roho wa Mungu, lakini sio kweli. Lakini Roho Mungu leo yeye ana vitu vingi sana kuambia wewe zaidi ya wewe. Mpe time kumsikia anasema nini. Pata muda wa utulivu, quiet time na Roho Mtakatifu. Sasa kwa hivi, sasa kwamba watu wengi ni binafsi sana. Na mimi hawana muda wa kunisikia, ila mimi tu wao ndio niwasikie. Nikamwambia kwa tunafanyaje? Akasema kwamba hivi, nataka leo watu hao wanisikie. Leo watu hao wanisikie. Nikaenda pale kwenye ile ibada pale. Nikamwambia jamani, leo hii Roho Mungu yuko hapa, nataka tumsikie. Bwana asifiwe sana. Nataka tumsikie. Oh. Dakika mbili unipa eti, dakika mbili. Asante. Kwa hiyo nikamwambia jamani, leo naomba mtulie kimya, funikeni macho yenu hapa, jiandaeni kwa ajili ya Roho Mungu atakayosema na nyinyi. Tukatulia pale kama dakika 3 4 5 zimepita kimya, wote kimya, hamna anayeongea, hamna anayetembea, wote kimya. Mwenye baada ya dakika kama 4 2 5, Mungu alishuka pale na nguvu zake isiyokuwa ya kawaida. Kuna binti pale walikuwa na ulcers na vya tumbo wakafunguliwa ghafla. Yaani hata tukuombea, lakini ndani ya kumsikia Roho Mungu akashuka na nguvu zake. Iko hivi. Mtu akimsikia Roho Mtakatifu ndani yake, maana anakuwa ni mtu mpya. Anakuwa ndani ya presence yake. Maana kama ni magonjwa, nguvu za giza zinaachia kabisa. Kwa nini? Ndani ya ushirika kuna moto ndani yake. Haleluya, haleluya. Mungu maisha kabisa. Dakika 3 5. Bwana asifiwe. Tutaendelea kesho. Bwana asifiwe sana. Lakini mpe muda. Tutaendelea zaidi hapo kwenye muda wa utulivu na shuhuda nyingi sana kidogo nitawaambia kesho. Lakini Roho Mungu yuko hapa kwa ajili yako. He is so real. Yeye ni halisi. Simama juu basi dakika moja. Simama juu wote. Simama juu dakika moja. Roho Mtakatifu ni halisi kabisa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpe time. Mpe time, mpe muda wa Roho Mtakatifu. He is very real, he is so real. Kwa dakika moja basi mwambie basi Mungu kwamba ninakupenda Roho Mtakatifu. Amina. Dakika moja tu kwamba Roho Mungu nakupenda.
Karibu ndani yangu, chukua nafasi ya kwanza, moyo wangu uko wazi kwa ajili yako. Mwambie tu maneno kama haya machache ndani yako. Just mwambie tu Roho, mimi nakupenda sana Roho Mtakatifu. Niko tayari kwa ajili yako, nisaidie kwenye kila hatua ya maisha yangu. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu uliye hai. Wewe ambaye ni arabuni ya roho yetu, Roho Mtakatifu. Tunakupenda sana zaidi ya sana Bwana. Wewe ni kiongozi wetu Roho Mtakatifu, ni rafiki yangu wa ndani zaidi kabisa, ninayekuheshimu, ninayekupenda Roho Mtakatifu. Hakuna kama wewe, sina kama wewe kabisa. Roho Mtakatifu, asante kwa nafasi ambayo unanipa Bwana, kuwa karibu na wewe e Bwana. Ni kiu yangu, ni kiu yetu e Bwana, ndani yetu tunakutamani zaidi zaidi ya kila kitu. Roho Mtakatifu ndani yetu, chukua nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu, ninakupenda Roho Mtakatifu. Haleluya.